Kupoteza muda. Tunashukuru viongozi wa dini, mmetoa sana dua. Vijana wetu hawa kushiriki mafunzo sio kupoteza muda. Tanzania ina utaratibu wake. Tuna utaratibu wetu kwa mujibu wa sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia tuna utaratibu wetu kwa mujibu wa sheria ya Jeshi la Wananchi, Defense Forces, sheria mwaka 1966. Mimi wakati nilikuwa mwanasheria wa jeshi MMJ, tulitunga FRO nyingi sana miaka 93 95. Kwa hiyo ni sheria ambayo inatengeneza mfumo ambao Watanzania watakuja kuwa wanajeshi wenyewe kulinda nchi yao. Ndio maana Tanzania tunaenda kuwa na amani, kwa sababu Tanzania yetu ina utaratibu wa kutengeneza watu wake. Piga makofi kwa rais wetu mpendwa. Haya mambo ukiona vinaelea vimeundwa. Hawa vijana tunawaunda, wanaenda kuwa wazalendo kule katika jamii yetu. Sasa hawa ni jeshi la akiba. Na maana jeshi la akiba mnajua maana yake nini? Miaka ile 78 wakati vita ya Kagera, hawa walikwenda mpaka kwenye vita hao. Wakampiga ndule Idi Amin, wakamtoa knockout. Hao. Hao hapa. Piga makofi kwa vijana. Sasa msio hawa. Oh, wewe. Sicheze hao. Sasa haya ni mafunzo ambayo yanafanya vijana waipende nchi yao. Na unaposikia na hapa, viapo leo ameapa kuheshimu rais na viongozi wake wote chini mamlaka yote kwa mujibu wa sheria, kanuni na maelekezo na miongozo ya inayotolewa, miongozo mbalimbali na maelekezo mbalimbali. Wameapa. Kwa hiyo hapa leo wamekamilika. Mimi nishatamka tayari, jamani, nimemaliza hivi na hivi na hivi, kulia na kushoto, tawanyika tayari hawa jeshi. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe ndugu zangu, wametoa ushauri na mimi nimeupokea. Niwaombe Watanzania ndugu zangu Wanaigawa mnaosikiliza. Mwanzoni tulisuasua sana kujiunga. Sasa niwaombe tusidharau. Tulitaka tuwe na vijana zaidi hata ya 100, lakini hawakutimia 100. Wengine wana basi mambo mengi, sababu ni nyingi tumeelezwa. Niwaombe ndugu zangu vijana, tuwaruhusu, mjiruhusu wenyewe, lakini wazazi ruhusuni vijana wenu wajiunge na mafunzo haya. Mafunzo haya yana umri fulani, huwezi kwenda kufanya ukiwa na umri mkubwa sana, huwezi. Mafunzo magumu ya jeshi, magumu sana haya. Kwa hiyo huwezi kwenda kurokoro, haya magumu sana haya. Kwa yana umri wake. Kwa hiyo vijana ndio wanaweza. Kwa hiyo mimi nashukuru sana vijana, wapongeze, na wale ambao wameacha ama kwa uzembe watajuta, kwa sababu wamefanikiwa, wao wamemaliza, wao watajuta, watawakumbuka hao. Lakini mnaona walivyonoga hawa, wamenoga kweli. Unaona nguo hizo, unafikiri hizo nguo hizo, mkanda huo, mkanda huo ni silaha hiyo. Huo mkanda huo ni silaha. Wewe mtamchezea huo mkanda huo. Kwa hiyo hawa wameiva. Sasa vijana wangu wameomba tuende kwa kumbuka katika mambo kadha wa kadha. Mimi niwaombe, mimi naahidi kama kiongozi, kamanda wenu ngazi ya wilaya, kwamba kwenye nafasi zile ambazo itawezekana kuzitoa za shughuli za kijamii, tutawakumbukeni nyie, na mtaanza kuona mapema kabisa iwezekanavyo, mtaanza kuona matunda yake. Hatuwezi kumchukua mtu ambaye ameogopa kwenda kwenye mafunzo kama haya alafu tukamwacha huyu, haiwezekani. Huo ndio utaratibu. Huo ndio utaratibu. Sasa tuna nafasi zile zinapatikana za kwenda JKT wapi na wapi. Zikija ukiwa na sifa mfano ya umri au kwa kadri ya maelekezo yatakayopewa, tunaanza kufikiria kuwaona kwanza hawa. Hawa akikosekana hao kweli sifa haja tatu, tunakuja kwingine. Huku kwingine mwishoni. Piga makofi kwa kanuni hiyo. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, vijana wamefanya kazi kubwa, wakienda huko wapikie ubwabwa na nyama wale.